Kanisa la Marafiki nchini limeanzisha mpango wa kuwasaidia familia ambazo kwa sasa zimekimbilia kwenye taasisi mbalimbali za elimu zikiwemo shule kama hifadhi ili ziweze kufuata masharti na taratibu zinazotolewa na Wizara ya Afya kwenye vita dhidi ya virusi vya corona.
Na wengi nyumba zilipozama zilizama na vyombo vyao, hawakuweza kuja na mablanketi ama na vyombo vyao, waliweza kukimbia na chochote walicho nacho, pengine ni nguo peke yake wako nayo. So tukasema kwamba baridi italeta ugonjwa na inaweza leta ugonjwa wa pneumonia ambayo itaelekeza kwa corona. Bila blanketi watakusanyika wengi pamoja na hivyo wanaweza pata corona. So wakijitenga, kila mtu akiwa na blanketi, then tumezuia corona.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo, karani msimamizi wa kanisa hilo nchini Henry Mukwanja amesema kwamba wametoa msaada wa blanketi, sabuni na barakoa kwa baadhi ya waathiriwa, huku wakilenga kuwasaidia waathiriwa wengine na kuzuia maambukizi ya maradhi ya COVID-19.
Tunahimiza watu wetu wale ambao wameathirika kwamba wazingatie maagizo ya Wizara ya Afya kwamba tuweke nafasi ya mita 1, tuweza kuosha mikono na tuvae masks ili kuweza kupunguza maambukizi ya COVID-19. Na tumeleta hapa blanketi kwa sababu ya kwamba hapa wale wameathirika kutokana na maji pia itaweza kusambaza hata COVID-19 iingie.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi huo Bainito Wamalwa ni kwamba wanalenga kuhakikisha kwamba kambi hizo za waathiriwa zinadumisha usafi wa kiwango cha juu, kwani wapo kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo. Hata hivyo, wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzingatia hatua ya kuyaruhusu makanisa kuendesha ibada zao kila Jumapili, japo kwa masharti.
Makanisa yafunguliwe ili tuweze kuwa na nafasi ya kuomba ili changamoto liishe. Nasi pia tutazingatia yale maadili ambayo serikali itakuwa imetupa.
Wana sharti ya kuweza kuambukizwa ugonjwa wa COVID kupitia kwa baridi ambayo inakuja usiku. Kanisa la Marafiki limeona ya kwamba lije na mablangeti, lije na masks na lije na sabuni ili tuone kwamba tusaidie waathiriwa wasiweze kupitia kwa hili janga kuambukizwa ugonjwa wa corona.
Familia hizi ambazo zimegeuza shule kuwa makao yao kwa sasa zinasubiri serikali kuwapa makao mbadala. Nikiripotia runinga K24 kutoka shule ya Chepsui, eneo bunge la Lugari, jina langu ni Carol Obwamu.